Kongamana eneo la YMCA mtaa wa Kabati kujadili ushirikishi wao katika mradi au miradi ya talanta iliyofadhiliwa na kaunti ya Nakuru, huku kukiibuka malalamishi kuwa studio hiyo haijawafaa vijana hao. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye kikao hicho na sasa tunaungana naye mbashara kwa mengi zaidi. Willy Dennis Njiru.
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka nimeungana nao jinsi ambavyo unavyoona hapa, wengi tu wasanii katika idadi ya mamia ambao wamekuja hapa kuweza kubaini ipi njia iliyo bora ya kuweza kukuza vipaji miongoni mwao, na tutakuwa tukizungumza na baadhi yao wakaweze kutueleza vipaji vile walivyo navyo, na sijui kama tuko na mwanadada hapa atatueleza yeye ni nani, ako hali gani, na labda ni kipi ambacho ungetaka zile studio ambazo zimekuja hapa Naivasha zikaweze kuwafaidi. Zungumza tu, jitambulishe kwanza
Asante sana, naitwa Grace Macharia.
kwa sauti kidogo.
Asante sana, naitwa Grace Macharia. Mimi ni msanii, content creation, music composition and arrangement. Ninasimamia kitengo cha advocacy for the PWDs. What I'm hoping for as an artist with different abilities is that our malalamishi ama issue zetu zitakuwa channeled through art, because art is also a language of passing information. Yes, asante sana.
Asante sana. Wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Nieleze jina lako na ni shughuli gani mnayo hapa. Tumeelezwa kwamba studio ipo
Aya, so kwa majina naitwa Simon Wakaba, mimi ni kijana kutoka kwa kikundi cha vijana kinaitwa Mtaani Connect Entertainment. Na siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya studio ambayo iliweza kufunguliwa hapa Naivasha. Na pia tuko na ICT Hub ambayo imeletwa hapa kwa courtesy of Nakuru County Government. Na kwa mkutano ya leo tumekuja ili tuweze kufahamisha vijana wengine kuna studio ambayo iko hapa Naivasha ambayo inafaa kuwasaidia. Na mbali na hiyo ni vizuri pia tushikane kama vijana ambao tuko na different groups here na tunataka to form a consortium so that wakati tunapata opportunities from the government, national government, tuweze kuzipata kama kikundi, na tukifanya hivyo tutasaidika kama wasanii wa hapa Naivasha. Na jambo ya mwisho before nimalizie, sisi ni vijana na kuanzia tarehe 29 IEBC itakuwa ikifungua the registration ya voters ID Jumatatu, so vijana wajitokeze kama tunataka mabadiliko 2027.
Jumatatu. Nashukuru sana, hata hilo ni jambo zuri. Labda shilingi ngapi tunajitambulishe, labda kwa muziki mmoja ni shilingi ngapi na faida ya studio hii itakuwa ipi? Angalia huku.
Jina langu ni Esther Kihara, mimi ni youth officer County Government ya Nakuru, na niko hapa kuhimiza wasanii wajisajili. Tuko na studio na ICT hub. Tuko hapa ili tushughulikie maslaha ya wasanii and we are here to promote them. So I'm just here to emphasize on registration na wa attend, and as a county it's our duty to help you and promote you. Thank you.
Wacha kabla hatujarudisha kwako Andrine, wacha tusikie kutoka kwa wengine hapa. Sijui nieleze jina lako na labda mambo ya studio tuelekee wapi?
Okay, studio iko fiti, sisi kama wasanii.
Jitambulishe kwanza.
Okay, kwa majina ni Israel Musa. Ya hii shughuli ya studio imekuwa fiti kabisa, na at least sisi wenye hatuna pesa sana tumepata studio ya kurecord free. Alafu pia tumekuwa na umoja wa wasanii, tumekutana hapa, tumepangwa vile hiyo studio tutakuwa tunafanya, at least tumefurahia. Yeah.
Haya, wacha tumalizie ndugu, kauli yako ni ipi wewe?
Kwa majina naitwa Stephen Onyango Tieno kutoka Enlightened Thespians Theatre. Mimi ni director na pia manager hapa wa MCA Naivasha. Opinion yangu ni kwamba hii studio itaweza kusaidia vijana, lakini haiwezi saidia kama hatujakuja pamoja kama wasanii. Kwa hivyo ndio maana sisi kama viongozi wa vikundi tumeweza kujiunganisha hapa pamoja to form Naivasha Creative Consortium ili tuweze kujumuisha kila mtu ambaye ni msanii, ndio tuweze kuwa na unity kati yetu na tuweze kusaidiana kama wasanii.
Sana. Andrine, bila shaka wakisimulia kwamba umoja ni na utengano ni udhaifu. Bila shaka studio hiyo pakubwa lile pengo kumudu gharama ya kuweza kurekodi miziki ya na mambo kama hayo. Halikadhalika kaunti ya Nakuru imehakikisha kwamba studio hii imejiri hapa na kuhakikisha kitu kipo sawa.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu narejesha majembe kwako mwenzangu.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru Majembe, tayari nyime.